Huyo mama Suzana na mama Angel hapo nyuma wanahama.
Yaani mimi kwanza unavyozungumza kila siku wanahama wana maneno wanachelewesha. Kwa sababu yani wale wa mama ni wambea. Mimi sijai kuona wale watu jamani.
Kwanza ukipita pale kwao utasema wanakuwa, yani utasema wamekaa, utafikia watoto wa matajiri. Hayo matashtiti yao.
Mimi kwa mfano mimi mama, yani mimi mama Suzana namuhamisha kwa sababu huyo mama ni muongo. Uje muongo. Mama kwenda kumwambia mama eti
Leo tena ni
kaenda kumwambia mama Angel mimi natembea, eti kaenda kumwambia mume mama Angel kwamba mimi natembea na mama Angel.
Namhitaji Victor, na shida na Victor.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Mwenzangu sasa hata sijui maana toka asubuhi hapa katoka.
Kwa leo mmepanga kuniongopea, si ndio maana?
Hivi baba, kila siku mnavyokuja hapa kuja kumkamata Victor, tunakuwa tunashirikiana na nyinyi. Iweje leo hii uje hapa sisi tukuongopewe, tunataka nini au sio shogangu?
Kweli. Kwanza anataka tumjibu nini? Maanake kama wali tunaula nusu, mwishoni tushindwe kuumaliza.
Ndio hapo.
Na mnatumia uongo kwa maana hiyo, mnaniongopea hata mimi wakati kila siku tunashirikiana, tunafanya mambo yetu kwa ushirikiano nyinyi na mimi. Sasa leo kwa nini mnamficha Victor? Kwa nini?
Hapo sasa kinachofuata tuongee uongo.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Unataka bangi?
Eh? Nini? Hebu rudia.
Ah?
Namhitaji Victor.
Jamani. Sasa bangi 5,000 ya mzee utamaliza.
Na shida na Victor. Masuala ya bangi ni kazi, ni masuala mengine. Shida yangu ni Victor, sio bangi tano wala mbili wala tatu wala moja. Yaani bado kumbe mnashirikiana kuuza bangi eh?
Sawa, tutakuongeza haina shida. Sasa jamani, wazee nao siku hizi wameharibikiwa vibaya. Mnafuta bangi. Yaani hapa toka nimekuja hapa hakuna mtu aliyewahi kununua bangi ya 5,000. Victor! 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 Kuna mtu anataka bangi. We Victor!
Yuko ndani?
Eh?
Yuko ndani Victor.
Unataka ndoo maji uende ukaje?
We pumbavu, nitakukata makofi. We shenzi nini? Mimi niko kikazi. Nasikia? Sio, sitaki masiara. Sitaki masiara.
Bangi kwanza kunya baadaye.
Mimi nimesema Victor hayupo. Kumbe Victor yumo ndani.
Hivi babangu, naomba nikwambie kitu. Huyu kabisa unamjua kwamba masikio yake ni mabovu. Wewe Victor yuko wapi?
Eh? Ai!
Wewe twende tuone, twende tuone.
Subiri basi kwanza.
Hamna cha kusubiri. Hamna cha kusubiri. Mimi niko kazini hapa, hamna cha kutulia wewe. Subiri basi.
Hivi tuongeje? Aba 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 aba, ndio utaelewa kwamba tunaongea.
Utaelewa?
Didi,
Victor wamembeba.
Unasema?
Yaani jamani, hili zumbukuku hili mwenzenu mimi linanitibua hili. Maskini.
Katembea na mke wa mtu.
Ya kuona bibi upatie kidogo. Yaani hapa ningepata na vindima, vipilipili, hivi vichipsi. Huyu kaka kiboko.
Hiyo nini?
Eh?
Ah, chipsi.
Eh.
Bibi nakulaga. Ubedita.
Mimi nikute wewe. Kwa nini?
Amekuwekea kachumbari.
Nini?
Ila pia tiki ana pilipili na kula.
Jamani, huyu kiziwi huyu ana shida huyu.
Kwani Victor anarudi saa ngapi?
Kwani mimi hapa niko polisi? Kanipangia nyumba mama we.
Naomba.
Jamani, kanipandia mpaka juu.
Naomba binti ananiuma. Binti ananiuma, sijala tuko labda Victor alivyoondoka.
Kwa hiyo jitahidi tu. Yaani hizi leo utazichora. Hizi leo utazichora.
Yaani wambuli.
Bila.
Wewe si jeuri wewe. Yaani hizi leo utazichola. Nakwambia hizi leo utazichola bibi.
Poa sister vipi?
Shwari, ya, poa.
Ambie. Kama kawaida.
Kama kama.
Mbona anapiga miayo vipi?
Njaa inamuuma.
Sasa umpe chips yale.
Yaani wewe kumbe naye mambo yako ya ajabu, una mambo meusi. Yaani kile stress nampa chips zangu mimi anakula, unamjua.
Okay, sawa. Victor yuko wapi?
Yaani hapa nikwambie kitu. Victor kakamatwa.
Unasemaje?
Victor kakamatwa na usababisha we.
Mbona huyu baby?
Sasa wewe na wewe sawa. Tatizo lako wewe jeuri. Wamekuja Pascal, tumeongea vizuri kwamba Victor hayupo. Si ndio kakurupuka na misikio yake. Ki Victor.
Wamekuja mida hii?
Yaani ninavyokuambia sobe sobe umetoka sasa hivi hapa. Yaani kama kupishana nyinyi mmepishana hapo nje ya panda. Kazi ya huyo. Anajifanyia sikii kumbe anasikia, lakini kaona chips hizi mama leo anazitamani eh. Taishia kurusa.
Sister, ngoja kwanza sikiza nikwambie. Kwa hiyo ina maana ndo kasababisha?
Sio huyo na misikio yake kataja hadi kama tunauza bangi mnagongo juu kama tunapika.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Usidulie soda, baba dulie juisi.
Alafu unajua usizingue wewe. Unaelewa? Wewe ukiziwi wako huo usifanye mpaka sisi tukapata shida, unanielewa?
Na tena Victor katoa mguu akasema akirudi usimkute.
Sasa huyo Victor kabla hajafika, mimi namtoa mimi.
Mimi naona unachelewa.
Maana hawezi kumfanyia hivyo mwanangu.
Huyu anafanya makusudi huyu.
Wewe anajua Victor mimi nimetoka naye wapi?
Kwani ununulie chips kuku bei kubwa, nunulie chips
Jamani.
Oya, niambie mabegi yake yako wapi?
kavu.
Mabegi yake ingia hata huko juu. Wewe
Bibi unanipeleka wapi?
Ongeza njia unajua, sitaki kunizingua unajua. Ongeza njia. Wewe umekuja kutuharibia mtaani hapa, twende.
Bibi kwani bibi nimekukosea nini?
Amka bwana wewe.
Unaniumiza.
Nakuumiza nini? Kwa hivi ninavyokupeleka taratibu na nitakutia vitasa unajua wewe. Nitakuumiza unajua wewe. Amka twende. Hivi unaona kuna macho wewe. Oya, vipi na mnakaa njiani hapo? Tupite na zako. Wewe pita na zako tuache tufanye yetu hapa sasa hivi. Oya, twende.
Kwani kuna nini kakaangu jamani?
Oya bi mkubwa wewe sebenza tuache tufanye kwetu bwana. Nataka nitoe kichefuchefu mtaani hiki hapa hiki mtaani.
Sawa, hainihusu, lakini unapomdhalilisha huyu binti, hebu mwangalie kwanza. Kwa nini unamdhalilisha? Ona watu wanapomtizama.
Ni mkubwa mimi msimdhalilishi. Huyu mimi nataka nimpeleke kwao. Umeelewa? Hapa mtaani kashatutia sala kibao. Nataka nimpeleke kwao.
Kwani ina maana, ngoja nikuulize kakaangu, umekosa sehemu ya kwenda hata kumwadhibu kwa namna nyingine, lakini sio hivi. Isitoshe huyu ni mwanamke. Eh? Haipendezi hata watu, haipendezi mbele ya jamii kumdhalilisha mwanamke.
Sasa bi mkubwa, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe kama una mind nini hapa mchukue nini nenda naye. Alafu kumtani hata kumuona.
Haina shida.
Umeelewa?
Nitamchukua.
Eh.
Kwa sababu huyu ni mwanamke. Sikiza kwambie, unatakiwa ujue thamani ya mwanamke. Umeelewa? Wewe una mzazi nyumbani, unaishi na wazazi, una mama yako, lakini unapomtendea vitendo hivi sio vizuri.
Mimi na huku mtaani sitaki kumuona tena. Maana kama unampenda sana nini mimi nikuachie. Sitaki kumuona mtaani kwetu, wewe sebenza naye.
Njoo kwanza, njoo.
Nini? Kuna nini tena?
Mimi okay. Naomba niongee naye kwanza.
Ah, sio kuongea naye wewe.
Naongea naye tu kidogo.
Mchukue kabisa umalizane naye. Sitaki kumuona mtaani. Umeelewa bi mkubwa?
Pole, pole.
Eh, namna hiyo. Sitaki kumuona mtaani kwetu.
Bibi inaniuma bibi.
Njaa inakuuma.
Wale pale wameninyima bibi chakula.
Hebu njoo, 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 ingia kwenye gari.
Victor amempeleka kule kaiba mke wa mtu.
Njoo basi. Ona, ingia huku. Ingia. Panda, panda.
Pole sana kwa waliokukuta. Unajua binadamu wengi hawajui maana ya utu ni nini. Yaani kwa jinsi alivyokufanyia yule jamaa, kwa kweli sijafurahishwa. Na nimeona tu nikuchukue tuongee hivi mimi na wewe ili niweze kukusaidia kama utakubali. Sawa?
Unasemaje?
Mimi nataka nikusaidie, ila naomba uniambie tu ukweli kwamba yule kaka aliokuwa anakufanyia vile unamjua?
Bibi hapa siitwi hilo jina. Hilo jina ulilotaja ni jina la mboga kwetu. Unajua mabilinganya? Mabilinganya ukichanganya na nyanya chungu ukaweka na maharage ndio linapatikana jina la hiyo mboga. Ila mimi naitwa ASUNTA. ASUNTA.
ASUNTA, okay. Sawa ASUNTA, nimekuelewa. Nataka nikwambie hivi, mimi nataka nijue mahusiano yako na yule kaka. Unajua sababu ni nini? Nataka nikusaidie. Wewe bado ni mtoto mdogo sana na haipendezi yani kufanyiwa vitendo vile, eh? Najua pengine una mahitaji mengi, lakini mimi naweza nikakusaidia. Hebu niambie vizuri. Nikishamjua nitakusaidia.
Yaani hapo mimi sijakuelewa. Hapo rudia.
Sijui huyu binti ni tahira, sijui ni kiziwi, hata sielewi. Oh my God.
Huyu naye sasa ananiangalia nini? Au amenishtukia kama bibi? Kama bibi na matatizo haya hapa.
Hivi unanisikia kweli?
Sawa sawa, hapo sawa, hapana tatizo.
Sikia nikwambie ASUNTA, mimi nataka nikusaidie. Na pale nyumbani kwangu hakuna mdada wa kazi. Unanielewa? Nilikuwa nataka hivi, kama utaridhia na kama nitafahamu ndugu zako kama wapo hapa, au utanipa namba zao za simu kama unazifahamu, tuwasiliane ili niweze kukuchukua ukae nyumbani ufanye kazi za pale, unisaidie kazi za pale nyumbani kama kufua, kupika, labda kuosha vyombo. Unanielewa?
Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta, yaani nilikuwa natafuta kweli. Nashukuru Mungu nimepata sasa, namshukuru Mungu,
ASUNTA, unanisikia?
namshukuru Mungu. Kwa hiyo yupo.
Nimesema hivi, nataka nikusaidie, yani tufahamiane vizuri mimi na wewe, nikusaidie. Kama ni shule uende, kama ni kufanya kazi nzuri kwa baadaye utafanya, lakini kwa sasa hivi utakaa pale kwangu.
Umesema unaitwa
Kumbe sijakwambia jina langu. Mimi naitwa Madam Vivi.
sasa hilo jina umelotaja hilo, sisi kwetu linaendana na kilimo, yaani kilimo cha sensa. Sasa sensa na hiyo sesi umeyotaja wewe vinalingana lingana.
Sio Sesi. Nimesema hivi, naitwa Madam Vivi.
Tumuwai sawa, tumuwai.
ASUNTA. ASUNTA. Hapa ndo nyumbani. Unanisikia?
Unasema
Nasema hivi, hapa ndo tumefika nyumbani. Nyumba yangu ni kubwa kidogo. Kwa hiyo unahitaji bidii.
hapa ndo kuzimu. Jamani, kuzimu kuzuri hivi. Sasa kwa nini watu wanaogopaga kufa na wakati kuzimu kuzuri?
Sio kuzimu, hii ni nyumba tu ya kawaida.
Unasemaje?
Nimesema hivi, hapa ni nyumbani kwangu na sio kuzimu kama ulivyosema, ni sehemu tu ya kawaida na ni kubwa kidogo, ila inahitaji uvumilivu, I mean jitihada na bidii.
Yaani hapo nataka unikumbushe swala hili moja. Mimi nilikufa ndo nikaja hapa kuzimu ama tulikutana, yani makutanoni? Nikumbushe. Malaika Sesi, Malaika Sesi, Malaika Gabrieli na Rafaeli wako wapi?
Nina jambo langu nataka niwaeleze. Mwenzio mimi duniani nilivutaga bangi, nataka nitubu.
ASUNTA, mimi nimeshakwambia, nimekwambia toka saa zile. Naishi na watoto wangu wawili, kwa sasa wako chuo, ila kwa sasa hivi mimi na wewe tutaishi hapa. Umenielewa?
Ha, jamani, kumbe wewe ndugu yangu. He, basi kalete maji. Kalete maji ya kunywa ninywe chapchapu. Fanya upesi.
Sawa, nakuletea.
Bibi watu waje ulisipata ni dawa.
Wewe Victor,
Mzee. Hakuna ndugu zangu wamekuja kuniona hapa?
hamna hata ndugu yako mmoja aliyekuja kituoni hapa kukusaidia msaada wote, kutokana na tabia zako watu wamekuchoka hapa mtaani.
Mzee, naomba unisaidie. Mimi haki yangu kabisa na pia sitaweza kurudia tena. Maana humu ndani kuna mbwa wa Kikristo na mbwa wa Kiislamu wanang'ata hatari.
Kwa sababu kijana mzuri Victor, shughuli nyingi za biashara zipo, mashambani kulima zipo. Wewe unafanya vitu vya unauza bangi, unakaba kaba watu, unafanya vitu ambavyo havistahili katika jamii, kijiji kizima hichi hapa. Mtaa mzima kila kitu Victor, kila siku Victor, mara ngapi na kuingiza ndani hapa, lakini nakutoa kwa mara ya mwisho. Hizi siku tatu ambazo nimekuweka hapa, nimekupa adhabu, usirudie tena katika masuala haya hata siku moja. Sawa? Na kuomba uwe muungwana. Nimekupa fundisho mimi mwenyewe na kuruhusu, sawa bana, lakini usilete upuzi mtaani.
Kwa nifunge mlango.
Pumbavu. Na kesi nyingine nyingine za ajabu, kesi za ajabu ajabu.
Mdogo wangu, kuna nguo nimekuwekea chumbani kwako pale, maana nataka ubadilike hata kwa muonekano. Sio kila siku navaa hiyo nguo. Sawa?
Unasema?
Nimesema hivi, hiyo nguo usiivae tena. Kuna nguo nimekuwekea chumbani, nataka ubadilike. Sio kila siku navaa nguo hiyo hiyo.
Bibi sitaki vitu kama hivyo bibi, sipendi bwana.
Upendi nini sasa?
Unasemaje? Kwanza nikuulize swali. Hivi vitu hapa memwekea nani? Anakuja nani?
ASUNTA, tulikubaliana vipi toka mwanzo?
Unasemaje?
Tulikubaliana hivi, utakuwa unafanya kazi ndogo ndogo kama hizi, na humu ndani kuna vyombo vingi kama hivi vichafu vyote.
Hebu hapo parudie hapo pa mwisho hapo. Hapo umesemaje?
Nasema hivi, vyombo ni vichafu. Tumeelewana?
Yaani kumbe wewe katika kazi unazopenda ni kuosha vyombo na kufua. Basi sawa, haina shida, uchangamshe mikono. Osha upesi upesi, unipikie chai ninywe. Njaa inaniuma. Sawa, ufanye haraka.
Sasa hizo kuna dada mmoja hivi namuulizia. Ana kama dread hivi. Afu mweusi. Yaani yeye unaweza kuongea naye, unaweza kumwambia kuhusu makande akakutajia pilau, kumwambia sherehe kuhusu si kwamba masuala ya sherehe akakwambia kuhusu masuala ya msiba. Yaani Kiswahili chake anavyoongea ndio nasema hivyo. Hivi kumjua dada mmoja mweusi hivi, ni mweusi na huwa anasikia kwamba mitaa hiyo anapita sana hiyo.
Labda ulizie huko.
Samahani kama yani kama mmemwona bwana tu mniambie, kwa sababu wewe kantia jela yule mjinga huyo.